Mulamu, turejee pale ambako tulikuwa tukizungumza awali. Mliwaona Orlando wakiwa ni wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao.
Ni kweli kama nilivyosema kwamba ni marudio tu ya quarter final ambayo ilichezwa mwaka jana ambayo tulicheza na timu ya Kaizer Chiefs, na tumekuwa tukiishia kwenye quarter final katika kipindi cha miaka karibuni mitatu iliyopita. Kwa hiyo this time ni kwamba tuna njia na ni lazima sasa tuhakikishe kwamba tunasonga mbele kutoka kwenye quarter final kwenda kwenye finali.
Unadhani mchezo wenu dhidi ya Orlando utakuwa ni mchezo mwepesi au mgumu kiasi gani?
Kimsingi kwa kutokana na matokeo ambayo yalipatikana mwaka jana, sasa hivi Orlando nao watakuwa wanakuna vichwa kuanza kufikiria kwamba jinsi gani kukabiliana na timu ya Simba. Na kwa ufupi ni kwamba mechi itakuwa ni mechi ngumu kwa upande timu zote mbili, lakini naamini kwamba kuna mambo mengi ambayo tumejifunza katika kipindi cha msimu hii mitatu minne ambayo imekuwa tukiishia kwenye quarter final. Yatakuwa ni sehemu ya fundisho kwamba ni jinsi gani tunaweza kutoka hapa kwenda mbele.
Okay, kwa kujaribu kuangalia tu Simba kama anavuka hapa kwa Orlando Pirates anakwenda kukutana na mshindi wa mchezo wa Al Ahli Tripoli dhidi ya Al Ittihad, taifa pekee ambalo limeingiza timu mbili Libya. Wengi tunaamini kwamba mfupa mgumu ni hapa kwa Orlando. Kama mkifanikiwa kwa Orlando, maana yake mchezo wowote baina yenu na Al Ahli Tripoli ama Al Ittihad utakuwa ni mwepesi. Itoshe kusema kwamba Simba Sports Club kama anavuka kwa Orlando, njia ni nyeupe kwenda fainali.
Historically inaonyesha hivyo, na kama unakumbuka mwaka jana wakati Kaizer Chiefs walipotoa kwenye quarter final, maana yake alikwenda all the way to the final kwa sababu alikutana na timu ngumu sana na akafanikiwa kuitoa. Na kama unakumbuka vile vile katika msimu uliopita sisi tuliweza kuongoza kwenye group letu na Ahli walikuwa ni wa pili, lakini walienda all the way to the final. Kwa hiyo naamini kwamba kama tunaweza kufanikiwa kukivuka kigingi hiki cha timu ya Orlando Pirates, kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kwenda mpaka kwenye finali.
Malengo ya Simba msimu huu yalikuwa ni group stage kama nakumbuka vizuri. Hatimaye group stage mmefanikiwa kuwa washindi wa pili kwenye kundi na mko robo fainali. Kuna chochote kimebadilika kwamba mnatamani sasa malengo yawe kwenye nusu fainali ama kwenye ubingwa?
No, nafikiri malengo yalikuwa group stage, sababu group stage kwa sasa ni kitu cha kawaida kwenye klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo malengo ya mwaka huu ilikuwa angalau tufike nusu finali, na tunaamini kwamba tukiweza kucheza vizuri mechi yetu hii ya nusu finali, tuna uwezekano mkubwa sana wa kufika kwenye finali. Lakini unajua katika mpira tunapofika kwenye nusu finali chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye robo finali kuhakikisha kwamba ni nusu finali.
Haya, Mulamu, tuhitimishe na hili. Lawama za wanachama, mashabiki wa Simba, pengine hata wadau wa soka Tanzania kwa ujumla ni namna ambavyo Simba wamekuwa wakitumia viwanja vya ugenini hasa kwenye michezo hii ya CAF ambayo lazima kuna mchezo wa nyumbani, kuna mchezo wa ugenini. Kushindwa kuvuna idadi nzuri ya magoli ugenini imeonekana kuwa ni tatizo kwa Simba Sports Club. Wakati huu mnaanza hapa nyumbani Tanzania na mnakwenda kumaliza Afrika Kusini, ambapo kama nina kumbukumbu vizuri msimu uliopita mnatolewa na Kaizer. Mlipoteza kwa idadi kubwa ugenini, nyumbani mkaja mkawa pungufu goli moja na hatimaye mkatoka. Wana Simba mnawaahidi nini na watu wa soka wanaofuatilia? Kipi mnapanga kukifanya hapo?
Unajua kama nilivyosema, unajua kila mwaka au kila unapokwenda mbele kuna mambo mengi moja ya kujifunza ni kwamba unatakiwa utumie vizuri nafasi ambayo utazipata katika uwanja wako wa nyumbani na kuhakikisha kwamba unapokwenda kwenye mechi ya away uweze mengi. Unajua kwa mpira nyingi zinashinda katika viwanja vyao vya nyumbani. Kwa hiyo kama unashindwa kupata matokeo mazuri katika uwanja wako wa nyumbani itakuwa ni vigumu sana kuweza kusonga mbele. Na historia imeonyesha hata ukiangalia group letu ambao tulikuwa na timu ya ASEC, Berkane pamoja na Gendarmerie.
ASEC ameweza kuongoza mpaka siku ya mwisho, lakini ukiangalia ni kwamba alikuwa amecheza mechi tatu nyumbani kwake na ameshinda zote, alikuwa na pointi zake 9. Kwa hiyo sisi wanaposema kwamba tunashindwa kutumia vizuri viwanja vya nyumbani, nafikiri historia vile hawaiangalii vizuri kwa msimu huu, maana yake tulikwenda Botswana tukapata ushindi, kufungwa hapa 3-1, ndio ilisababisha tukatoka kwenda kwenye Confederation Cup.
Viwanja vya ugenini Mulamu, Mulamu, Mulamu.
Lakini katika group stage vile vile sisi pamoja na Berkane ndio timu pekee ambazo ziliweza kupata angalau sare kwenye mechi za away. Kwa hiyo ina maana kuna improvement kubwa ambayo imekuwepo katika msimu huu, na hata msimu uliopita tuliopata matokeo ya sare kule Berek, na vile vile tukaifunga timu ya AS Vita nyumbani kwao.
Nakushukuru sana Mulamu kwa wakati wako. Bila shaka maandalizi yanaanza mapema kuelekea mchezo huo wa Orlando Pirates.
Nakushukuru sana.
Haya, ni Mulamu Ngh'ambi huyo tukizungumza naye moja kwa moja baada ya Simba Sports Club kujua kwamba wanakwenda kukutana na Orlando Pirates na mchezo utaanza uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Baada ya hapo ni safari kuelekea kule Afrika Kusini kwenda kuhitimisha. Baada ya hapo ndio itajulikana kwamba unaliwa ukiwa mbichi ama unaliwa ukiwa umekauka tayari kwa ajili ya kuliwa.